Mwezi mtukufu wa Ramadhani sio tu unahusiana na masuala ya ibada pekee, bali hata shughuli za kimichezo kwa ajili ya kuwaepusha vijana na tabia ya kukaa kwenye vijiwe na hivyo kuharibu swaumu zao. Ili kufanikisha zoezi hilo, ofisi ya mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanslaus Mabula kwa kushirikiana na taasisi binafsi ya One First Community Organization imetoa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 14 kwa timu 14 za vijana jimboni hapo kuwawezesha kushiriki michezo katika kipindi hiki cha mfungo. Akikabidhi vifaa hivyo kwa diwani wa kata ya Mirongo Hamidu Saidi, mwenyekiti wa taasisi hiyo Ahmed Misanga amesema michezo hiyo italeta hamasa kwa wakazi wa jiji la Mwanza na viunga vyake.
Inakaribia karibu shilingi milioni 14 na zaidi kwa kununua majezi haya na mipira kwa sababu ya wachezaji, kwa sababu ya timu zote zitakazoshiriki Ramadhani Cup. Kwa kweli nipende kumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu, kumshukuru sana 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 kabisa Stanslaus Mabula kwa kujitoa hali na mali kwa kufanikisha hili leo.
Naye katibu wa taasisi hiyo Flora Magabe amesema michuano hiyo itafunguliwa Mei 20 katika uwanja wa Nyamagana, huku akiwataka wananchi kujitokeza kwa wingi kushuhudia michezo hiyo.
Zuri na la kutukuka ambalo linaambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo Mheshimiwa mbunge wetu Stanslaus Mabula, mbunge wa Nyamagana, ameweza kutia nguvu ya dhati katika Ramadhani Cup ambayo inafanyika katika wilaya yetu ya Nyamagana, na ameweza kufadhili vifaa vya michezo. Kwa hiyo kuna vifaa vya michezo kama jezi pamoja na mipira.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.